Baada ya kumalizana na Subaru Forester tukaenda kwenye gari ambayo ilikuwa inauzwa milioni 50 ambayo ilikuwa ni Toyota Vanguard ambayo ni RAV4 iliyochangamka. And just that's about it. Yani. Hamna kitu kingine chochote kuhusu Vanguard ambacho ni cha msingi sana cha kufahamu. Zaidi ya kwamba inakuja haina spare tire and yeah, iko extremely overpriced. Lakini sasa hivi zimeshuka bei ya Vanguard imeshuka sasa hivi. Oh yes. It's good. At least unaweza kupata Vanguard kwa milioni 37 sasa hivi, sio mbaya.
Acha bwana.
Kweli unapata milioni 37?
Eh.
Yeah, it's very much unapata 37, maximum 40. Pia tukafanya review ya RAV4. Sasa RAV4 tulifanya review ya RAV4 mbili, tulifanya review ya RAV4 ile Kilitime ambayo tukasema ni gari nzuri sana kwa watu ambao unaanza maisha, unaweza kufanya umeanza kupata hela lakini unataka kumiliki gari for the first time, RAV4 Kilitime it's a good alternative. Lakini pia hata tukafanya review ya RAV4 Miss Tanzania ambayo ilikuwa ni kuanzia generation ya 2007 mpaka 2013. Tukaambia pia na yenyewe it's a good alternative fine.